Mnamo majira ya saa 3:30 asubuhi, kijana huyu Abdulsalam Abasi Ibrahim aliingia kanisani hapo akiwa amebeba begi, ambapo walinzi wa hapo walikuwa hawana mashaka naye juu ya ujio wake kanisani hapo. Istavel Frederick Rumanya ni muumini wa kanisa hilo, anaelezea tukio zima namna lilivyotokezea.
Akaingilia mlango ambao uko hapo katikati, akapita humu ndani, akatokea hapa nyuma, akachukua kiti kimoja kilichokuwa hapo nyuma ya mlango, akasimama hapo na kuanza kuvunja ili sanamu kama mnavyoliona hapo nyuma. Alivyoingia ndani, akaiona sanamu ndogo ya Bikira Maria, na chini ya sanamu hiyo kulikuwa na fundi umeme anatengeneza umeme. Basi aliipiga na nyundo, ile sanamu ikaanguka, lakini haikumpata yule fundi kichwani, ikaanguka pembeni. Tukafunga milango yote, akachukua vifaa vyake, akaibeba ile sanamu na kichwa cha hii sanamu, akawa anatoka nje.
Baada ya tukio hilo linamfanya mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka na waziri wa utalii na mambo ya kale Mudrik Ramadhani Soraga kufika katika kanisa hilo na kuwapa pole na kueleza hatua zilizochukuliwa na serikali dhidi ya tukio hilo.
Kwa hiyo hatua ambayo tumeichukua sasa hivi, mtuhumiwa huyu ameshadhibitiwa, yuko kituo cha polisi, na taarifa za awali tulizo nazo, mtuhumiwa huyu ni mgonjwa wa akili, lakini hatua za serikali zinaendelea za kiuchunguzi. Tutakapogundua kwamba huyu kweli ni mgonjwa wa akili, hatua za kisheria zitachukuliwa kama ilivyo taratibu za wagonjwa wa akili. Lakini tukigundua kwamba ni mtu mwenye akili zake timamu amefanya hujuma hii akiwa na akili timamu, tutachukua hatua pia.
Vitu kama hivi kama serikali tunavikemea kwa vikali kwa sababu havileti taswira nzuri kwa nchi yetu na wageni wetu. Zanzibar ni kisiwa ambacho kiko wazi, Zanzibar ni kisiwa ambacho kina tolerate dini zote, madhehebu yote. Kwa hiyo kama serikali tunalikemea jambo hili.
Sisi ambacho sasa tunakitazama kama mamlaka kwanza ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu kile kichwa kipo hakikuvurugika, ni kuweza kuja kukiunga hapa na kulirejesha hili kama lilivyokuwa. Hiyo ndio jambo la lazima, lazima tufanye restoration.
Serikali imewataka wananchi na waumini wa dini ya Kikristo kuendelea kuwa watulivu huku ikiwa inaendelea na harakati za uchunguzi juu ya tukio hili. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.